So ni wazi kwamba hawatutaki pale, na mimi naona ni kama, kwa kusema kweli, nimeweka ahadi ambayo nilitoa kwa bosi wangu wakati wa mazishi yake, nikamwambia baba, mimi sitakuwa mwenye kuvunja chama cha ODM ama kusambaratisha chama cha ODM. Ni wao ambao wamenifukuza. Kila kitu ambacho baba yangu alinipea, baba wangu wa kisiasa, wamekichukua. Na nikasema ni kawaida katika, unajua nyinyi mnajua haya maeneo ya Luhyaland. Hapa kwenye boma hapa mzee akifa, unasikia mtu amekujia mjane, mwingine amechukua koti yake, kuku zimeibiwa kwenye boma. Yale mambo ambayo yalikuwa ametengewa kwa sababu ya watoto wake, watoto wa marehemu, inachukuliwa. So vijana wakaniambia wacha wakuvue kila kitu, wakuvue kila kitu ambacho baba alikupatia na sisi tutakurejeshea. Mnanielewa? So tunapoingia katika uchaguzi wa mwaka 2027 ni dhahiri kwamba chama cha ODM hakitutaki sisi ambao tumesema hatuwezi kumuunga mkono Mheshimiwa William Ruto. Na ni kwa hivyo ni wazi kwamba lazima tujipange, kwa sababu na sisi tungependa kuzidi kuwa katika uongozi wa kidemokrasia, na demokrasia inapelekea kwamba mtoe uamuzi tofauti.
The former Secretary General of the ODM, that is Orange Democratic Movement Party, who also used to serve as the minority leader in the Senate side, Edwin Sifuna Watenya, has issued a very strong message to Murang'a Governor Irungu Kang'ata, who also used to serve as the principal in the Linda Mwananchi movement. Remember, the Linda Mwananchi movement has only two governors, that is James Orengo, the Siaya governor, and Murang'a Governor Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata today has decided to move into DCP party. This is after he was threatened by the DCP party leader, the former deputy president Rigathi Gachagua, of going to campaign in the Ol Kalou during the Ol Kalou by-elections. Many of many Kenyans have been criticizing Rigathi Gachagua for denying Irungu Kang'ata and the Linda Mwananchi movement entry into Murang'a during the by-elections. Now, today, Irungu Kang'ata decided to join the DCP party, saying that he will defend his seat as the governor of Murang'a under the new party, that is the DCP party, under the party leader who is Rigathi Gachagua, the former deputy president. But Sifuna has also told him off about joining the DCP party while he's a principal in the Linda Mwananchi. That has raised eyebrows among Kenyans. Kenyans are asking, why will Irungu Kang'ata join the DCP while he's in Linda Mwananchi? But kulingana na yule ambaye ni mbunge wa eneo la Luo Nyanza, Millie Odhiambo, alisema kwamba kama unawania kiti chochote kutoka eneo la Mlima Kenya, lazima uwe under DCP ama Kikurambe. Kulingana na Millie Odhiambo, anasema kwa sasa yule ambaye ni former Deputy President Rigathi Gachagua is the undisputed king maker and king in the mountain. Without him, you cannot access the mountain. That is according to Millie Odhiambo. But questions are ringing. Why will Irungu Kang'ata join DCP and he is in Linda Mwananchi? Has he resigned and moved out of Linda Mwananchi? Those are the questions that are being asked around with Kenyans. These are the sentiments of Edwin Sifuna.
Tumeisha. Haiwezekani kwamba miaka 4 una spend ukiwanyanyasa na kuwakandamiza wananchi, wakati kipenga cha uchaguzi kinapigwa, ati sasa ndio umekuwa sasa unajua solutions, ati unapeana free education pale university, unapeana vitu kama hivyo ambavyo umesema. Sisi tunamwambia Mheshimiwa Ruto, tafadhali, the only discussion we will have with President Ruto is how to hand over peacefully, kwa sababu tunajua kwamba nchi imeamua. Mimi nimetembea sehemu zote za Kenya, kule pwani hakuna kura ya Ruto. Hapa mkoa wa Magharibi hakuna kura ya Ruto. Ukienda kule Ukambani hakuna kura ya Ruto. Kwenye Mlima Kenya hakuna kura ya Ruto. Ukienda North Eastern hakuna kura ya Ruto. So ile kitu sahi tunaongea na yeye, tunamwambia polepole, omwami, maliza uende. Maliza uende, uache Wakenya wakiwa katika hali ya amani. Tulikupa fursa ya kuweza kuwahudumia wananchi, lakini kazi hiyo imekushinda na ndio kwa maana tunakufurusha. Nimemsikia juzi akifoka na namwambia asijam, asijam, twende tu pole pole tutaelewana. Unaona hii kijiji tuko hapa, eh? Hii kijiji tuko hapa inaitwa Siaka. Si nimewambia? Hii Siaka ukileta hapa ati affordable housing ya 12 story building hapa, mahali kuku haiwezi ingia, haiwezekani. Hapa Siaka watakuambia wanataka dispensary hapa. Wanataka shule zetu, kuna shule hapa inaitwa Siaka. Hiyo simiti yote umetumia, kwa sababu nilikuwa naongelelea affordable housing ya Funyula.
Huko Funyula, mimi na mbunge wa Funyula Mheshimiwa Oundo atawaambia hapa Jumapili, hakuna slum Funyula. So William Ruto atuambie akijenga hizo nyumba za 12 story huko Funyula alikuwa anafunga slum gani? Mimi kama senator wa Nairobi, tangu William Ruto achaguliwe, zile slum alipata pale bado ziko. Atuambie slum ngapi amefunga, kama hii affordable housing yake inafanya. Si anasema ati ni ya kufunga slum. Slum ngapi zile alipata zikiwa hazipo tena? Mukuru kwa Njenga kule anapiganga kelele, hiyo affordable housing yake bado iko. Kule ukienda maeneo ya mumeona jana wamejaribu kufunga paybill ya wananchi. Wananchi wakapiga kelele wakafungua paybill yao. Na ni kwa sababu hii movement yetu ya Linda Mwananchi sio movement ya viongozi, ni movement ya wananchi. Nyinyi wenyewe ndio mmejenga hii movement, mumeifikisha hapa, na nataka kuwashukuru wananchi wote ambao wametupa support. Ukiangalia katika maeneo yote Kenya, Linda Mwananchi ndio kusema kwa sasa, kwa sababu tumewapa wananchi kipaumbele. Na the reason wananchi wanatutumia pesa, wanatuambia ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda wewe kama kiongozi. So we are very grateful our movement.